Baba,
Eh.
niko na swali.
Uliza mwanangu.
Ulimpendea nini mama Shepu?
Shepu. Eh, ndio nakufahamisha hivi. Nilikuwa nafuata watu wakienda mtoni. Unaona mtoni? Yaani nilikuwa naona tu back bandika, back bandua. Yaani ilikuwa inabandika tu hivi ikibandua take tak take tak. Yaani nakwambia nilishinda loto.
Nini hiyo?
Nilishinda loto.
Loto, bandua ndo nini?
Sinakwambia sasa, yani nakufahamisha nilimpendea shape, yani ilikuwa tu ina back bandika back bandua.
Mimi unajua unanishangaza mimi. Mimi nasikia wanaume huku nje wanapendea mwanamke juu ya ako na tabia nzuri. Wewe unaangalia shepu.
Sasa nikuulize, hata kama ni wewe nitamtafuta mgani? Yaani unaangalia shape tu, yani shape hivi inakumaliza. Kwani wataka kumaanisha mamako ana tabia nzuri?
Mamangu ana tabia nzuri, mimi nakwambia. Unajua huyu mama usiku anamka anaanza kurambaramba tu. Anaanza rambaramba tu ya sijui anafanya fanya nini, anakojoa kwa mkebe.
Wewe nyamaza. Mambo ingine haufai kusema hadharani.
Unajua hii ni ukweli, wewe ulipendea mama huyo sijui nini, ndio maana niko hapa nakuuliza swali.
Sasa kama sio yeye, wewe ungekuwa wapi sasa?
Si ningekuwa na mama mwingine.
Wewe nakwambia vitu zingine unasema hufai kusema hadharani.
Sasa hadharani nani ako hapa? Si ni mimi na wewe?
Unajua hizi kuta hizi ziko na masikio jamani, nyamaza. Kwani mbona nataka kunipasha aibu?
Lakini ule mama wenyewe ulimchukua naye hapana. Ingekuwa hadi mimi ningefunga macho, mimi singemchukua. Ili hadi nichukue punda niende nilee kwa nyumba.
Nakwambia sawa basi, lakini nakufahamisha mamako ni toto si toto.
Toto si toto kwako, lakini kwangu ni baba si baba kwangu.
Ndakusamba kofi.
Sasa wewe na ile sura yako ngumu unaweza piga nani? Unaenda unachagua kijitu huko msituni alafu unasema ni mama yako.
Ndakusamba kofi.
Sasa ujaribu kupiga utaona mimi ni vile
Ndakusamba kofi. Rudia tena. Ndakusamba kofi wewe. Ndakusamba kofi.
Naweza samba nani ko?
Ndakusamba kofi.